Nayo ni maono ya ndani. Naomba useme maono ya ndani. Naomba tuseme kwa afya, maono ya ndani. Bwana Yesu na asifiwe. Maono ya ndani. Maono ya wazi nilisema Mungu anapofungua macho ya mtu ya ndani, unapoona maono ya wazi, unaona kama ambavyo unaniona mimi au kama ambavyo ninakuona wewe. Maono ya ndani menyewe yako namna hii. Namna ya kwanza ya maono ya ndani. Namna ya kwanza ambayo maono ya ndani yanafanya kazi ni pale ambapo mtu anachukuliwa katika roho, lakini akiwa amefumbua macho na pengine anafanya shughuli zake au anahubiri, roho yake inachukuliwa na kupelekwa mahali na kuonyeshwa vitu, lakini wakati huo huo uko naye hapa na unaona ni kama yuko kawaida, lakini ndani macho yake ya rohoni yamefunguliwa na amepelekwa sehemu na anaona vitu. Yesu asifiwe sana. Hiyo ndiyo ambayo Mungu anaweza kufanya akakuonyesha kitu ili hali uko hapa. Hujawahi kusikia tuna manabii tabaka mbili, wapo fake, wapo original. Hujawahi kusikia mtu anamwambia mwingine, Mungu ananichukua ananipeleka nyumbani kwako, nyumba yako naona ina rangi hii, mlango uko hivi, unaingia sebuleni una makochi aina hii, TV iko mkono huu. Ndio mzee. Ni maono ya ndani. Mama mmoja alisafiri toka mji wa mbali kuja kwenye mkutano wa AA Allen kwa ajili ya mtoto wake aliyekuwa na magonjwa sugu na makubwa 24. Alitoa ushuhuda huo akasema, mkutano umeanza siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, mama anasubiri mtoto wake, mtumishi wa Mungu ataita muombee, hakuna. Baadaye akamwendea huyu Shambaki akamwambia, mtumishi wa Mungu, tangu tumeanza mkutano mpaka unaelekea mwishoni hajaombea mtoto wangu na mwanangu hajaitwa, na mimi nasikia ndani huu ni mkutano wa mtoto wangu kuponywa. Yule mtumishi akamwambia, asipomhudumia leo, baada ya mkutano nitamchukua mtoto mimi mwenyewe na nitampeleka kwake amwombee. Wakati mkutano unaendelea, ghafla mtumishi wa Mungu akasema, Mungu ananichukua mpaka mji fulani, mtaa umeandikwa jina fulani, nyumba iko hivi. Ninaingia ndani, ninamwona mama amebeba mtoto ana magonjwa sugu 24. Namwona mama huyu anafunga mizigo, anatoka ndani ya nyumba akachukua taksi ya rangi fulani mpaka stendi fulani. Mama huyu amechukua usafiri fulani, kapita njia fulani na miji fulani mpaka amekuja hapa kufika kwenye mkutano. Ninamuona ameingia kwenye hoteli fulani na mtoto wake. Na leo hii namuona mama akitoka na taksi aina fulani na amekuja mpaka kwenye mkutano, amekaa upande huu. Mama, mlete mtoto wako, Mungu anaenda kumponya. Maono ya ndani. Hebu tumpe amina Yesu Kristo. Nasema tena, tumpe amina Yesu Kristo. Sasa hii hapa Mungu amekusudia, hii sio ya wachache, anataka iwe ya kila mtoto wake kwa ajili ya mahusiano yake na yeye, mahusiano ya kibinafsi. Uko hapa lakini unaona kinachoendelea nyumbani kwako. Uko hapa Kigoma, unaona kinachoendelea na mtoto wako anachokifanya kule shuleni. Una ofisi yako mahali, una biashara yako, Mungu anakuonyesha hata wale wanaokuja kuanga saa ngapi amekuja, ameweka nini, ameweka wapi, na unaenda unavitegua vyote katika jina la Yesu Kristo. Hatupaswi kutembea kama vipofu. Mungu wetu anatupenda sana. Narudia tena, Mungu wetu anatupenda sana. Narudia tena, Mungu wetu anatupenda sana. Watu wa Mungu, Bwana Yesu na asifiwe. Kuna watu wengine huko hapa kanisani, yani umechoka kwenda, kumbe huko raundi ya 6, raundi ya 7 Mungu anaenda kukutokea. Yaani amina yako imepinda. Sema amina iliyoshiba. Ng'ang'ana na Yesu mpaka matokeo yaonekane. Kama kuna mtu ananielewa, hebu aseme amina yenye afya. Mwambie jirani yako tutabanana hapa hapa.
Aliimba Bwana Mungu nashanga, alishangazwa. Wangapi mnapenda Mungu akushangaze? Kweli? Mwambie jirani yako unamaanisha? Maana nimeona mmoja ananyoosha kwa hoja. Huyu Yesu. Jehova akikuinua hakuna wa kukushusha chini katika jina la Yesu Kristo. Maono ya ndani. Elisha aliona kile mfalme amepanga kuja kumfanyia, akajiweka sawa na Bwana kwa ajili ya nchi yake. Mungu akampa tena kuona uchumi ukibadilika kwa macho ya ndani, na uchumi umebadilika kesho yake akatangaza hiyo, na kweli uchumi ulibadilika. Kuna vitu Mungu atakupa kuvisimamia, ukiwaambia watu wengine wanakuona ni chizi. Haleluya. Utaonekana ni mtu wa ajabu sana, lakini hebu simama katika hiyo, na kesho wale wale waliokucheka jana, kesho hao hao watakupigia saluti. Mtu mmoja aliposti akasema, Mungu atakubariki mpaka waliokudharau watakuijia na kuambia unanikumbuka? Tulisoma wote, unanikumbuka? Maono ya ndani yanawapa ushindi dhidi ya vita ya Washamu. Maono ya ndani yanawapa mabadiliko ya uchumi ndani ya masaa 24. Kuna familia hapa mnahangaishwa na hujui unahangaishwa na nini. Hebu Mungu akupe macho ya ndani. Nasema Mungu akupe macho ya ndani. Hujawahi kuona mnagombana tu na mume wako au na mke wako, hakuna sababu ya msingi, yani kilichowagombanisha. Yaani mpaka ukikaa hivi, bana mmegombania nini? Yaani mwanangu wewe unaelewa basi. Yaani tulikuwa tuko fresh tuna waifu. Yaani nashangaa tukianza kuongea namna hiyo. Yaani zali. Kuna spirit nyuma yake. Mtakaa vikao vya baraza la kata, mtaita babu, mtaita mjomba, mtaita shangazi, mtaita nani, wachungaji watakuja, watamshauri, nimewaelewa. Alafu ukiondoka, kwa hiyo wamekusaidia nini sasa? Nitakuzapua, nitakuvunja mguu. Tafuta mahali fulani hiyo spirit. Naongea na watu mahali hapa. Naongea na watu mahali hapa. Hujawahi kuona kuna watu kanisani kwangu kule wako, na naamini hata hapa wako, kwenye makanisa mengi ya Kipentekoste ambako nimeenda wapo, ambao ana tatizo la roho fulani, kila mkutano wa injili au kila ibada moto ukishuka analipuka pepo. Mpaka mnajiuliza huyu mbona analipukaga yeye? Na wale wasiokuwa na ufahamu wanasema huyu naye leo hajalipuka, afadhali katupumzisha. Na kumbe utakuta wanapokemea pepo likaenda, kuna mlango mahali fulani bado haujafungwa, anapotoka pepo wanarudia mlango ule. Sasa Mungu anapofungua macho ya ndani, ule mlango ukifungwa, huyo mtu kuanzia siku hiyo yuko huru kabisa. Kanisa la Mungu, Mungu na atupe macho ya ndani. Narudia tena, hebu Mungu atupe kuona ndani. Kama na wewe ni mmoja wao, hebu sema amina iliyoshiba. Namna ya pili ambayo maono haya ya ndani yanafanya kazi ni kwa kufunua mawazo ya mioyo ya watu. Wadada mnaotaka kuolewa, vijana mnaotaka kuoa, ombeni Bwana na awaongoze. Kuna watu wanalia vilio vya mbwa midomo juu, na hauwezi ukavunja ndoa ndugu yangu. Ulituijia mchana kweupe. Pambana na hali yako. Umeamua kuokoka, okoka. Umeamua kujichanganya, jichanganye. Umeamua kuroga, karoge mtaani. Siku zinakuja Mungu ataanza kudhalilisha watu ndani ya nyumba yake. Narudia tena, siku zinakuja watu wataanza kupigwa chali na watajitangaza wenyewe, mimi mchawi, mimi mchawi. Na kuna watu wengine, kuna uwezekano kitu tu kidogo kikitengua, Mungu akakuonyesha kwenye biashara yako umetoboa. Hujawahi kuona una mawazo mazuri sana ya biashara alafu hayazai matunda, lakini mawazo hayo hayo ukimpa mwingine anatoboa.